Lakini je, unajipangaje ili ufike kutekeleza ulichokipanga? Tunabaki na mipango tu bila kuchukua hatua yoyote, hautafanikiwa. Chukua pia hatua ya kusema pana, ili nitoke hapa nifike pale, kuna hatua ya mimi kutembea. Hiyo ndio mimi naita sharti, ifanyie hatua. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, aya, umeanzia wapi? Wengi wetu tumekaa tu. Jambo la pili nimesema alijipa sharti, anasema nitakapoligusa. Ni hatua ya kufanya, tusiishie kwenye mipango. Bwana apewe sifa. Haleluya kanisa. Na jambo la tatu, alipoanza kusogelea pindo la vazi la Yesu, hakuwa Yesu peke yake, alikuwa na watu wamemzunguka, lakini aliwapenya bila kuongea nao jambo lolote. Aliwapita tu wakina Petro, wakina nani, anaenda bila kuongea nao jambo lolote, hakushirikisha mtu yoyote maono yake. Ndio anasema alikuja kwa nyuma, kwa lugha nyingine alijificha, alikuwa na siri yake ndani. Unapotaka kufanikiwa, hebu uwe na siri pia ndani, na usishirikishe kila mtu maono yako. Leo wengi tunapojisahau ni kwamba tunakuwa wa kulalamika lalamika na kutangaza vitu ambavyo haikutakiwi kutangaza. Sio kila ndoto natakiwa mwambie mtu. Zingine ndoto ni za kukaa nazo, zingine ni za kukaa nazo, sio za kuambia mtu. Alipotoka pale anasema pana, nikimwambia Petro ya kwamba nataka niguse pindo la vazi la Yesu, hebu fikiria, unafikiri Petro angemruhusu? Petro angemruhusu? Asingemruhusu, angeambia mama, una matatizo gani wewe?